Habari za usiku huu mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo, karibu katika taarifa ya habari. Msomaji wako ni Richard Steven. Serikali ya wilaya ya Mwanga kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Kilimanjaro imeandaa mafunzo kwa wakuu wa shule za sekondari na walimu wengine katika shule hizo ya namna ya kukabiliana na majanga ya moto ili kuokoa maisha ya wanafunzi na mali zao. Mwanahabari wetu James Paul anaripoti.
Semina hii tunategemea kualika wakuu wa shule wote wa shule za sekondari na msingi ambao wana mabweni. Tunategemea kualika hawa viongozi pia waje na walimu wao, aidha wanaoita walimu wa matengenezo au walimu wao wa taaluma au wa michezo, ambao sasa hawa watakuwa ndio wana majukumu ya kuangalia taratibu za kujikinga na moto kwa wanafunzi. Lakini vile vile tunazielekeza hizi shule zianze ambazo zilikuwa hazina, mfano zile tunaita vizimia moto, fire extinguisher, zihakikishe kwamba zinazo za kutosha.
Ni kweli mafunzo haya yamekuja japo kwa kuchelewa baada ya kupatikana kwa changamoto zilizopo, lakini kimsingi ni mafunzo ambayo yatatusaidia kwetu sisi kama wakuu wa shule pamoja na watendaji wetu kwamba tuchukue tahadhari wakati wote namna ya kukabiliana na majanga haya ya moto.
Lakini serikali imechelewa. Tunaomba serikali iendelee kuhakikisha kwamba inachukua tahadhari mapema kabla ya matukio kutokea. Elimu hii itasaidia kwa sababu itapunguza majanga ya moto.
Jeshi la Kujenga Taifa JKT limepanga kufanya maboresho makubwa ya utoaji wa mafunzo kwa vijana wanaojiunga na jeshi hilo kwa mujibu wa sheria. Mwandishi wetu Aslaji Mvungi anaripoti.
Hayo yamesemwa na mkuu wa shirika la SUMA JKT Brigedia Jenerali Rajab Mabele aliyemwakilisha mkuu wa JKT wakati wa kufunga mafunzo kwa vijana 1539 waliohitimu mafunzo yao katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa ya Oljoro iliyoko wilayani Arumeru mkoani Arusha.
Serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya JKT. Ndio maana limeendelea kuliongezea jeshi hasa JKT uwezo wa kuanzisha na kufufua kambi zilizokuwa zimekufa kama ilivyokuwa imefanyika mwaka wa fedha 2016/17. Watu wamekuwa wakihudhuria mafunzo haya na hasa ya mujibu wa sheria kwa vipindi tofauti tofauti. Mimi nilihudhuria mafunzo haya kwa muda wa mwaka mmoja. Na baadaye wapo waliohudhuria miezi 6 au wapo waliohudhuria miezi 3, miezi mitatu, ambayo na nyinyi mlipaswa kuhudhuria miezi mitatu, lakini kutokana na sababu ambazo kidogo zilikuwa nje ya uwezo, mmeweza kuhudhuria wiki 8.
Awali, mkuu wa kikosi hicho Luteni Kanali Joel Paul Medimi na pia baadhi ya wahitimu walielezea changamoto mbalimbali zinazojitokeza, huku mkuu wa wilaya ya Arumeru Bwana Jerry Muro akiwaasa wahitimu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto tulizonazo hapa kikosini ni kwanza kabisa ni ubovu wa barabara unaochangia uharibifu wa magari ya watu ya kijeshi na pia ya watu binafsi, hali iliyopelekea kupungua kwa kasi ya maendeleo ya kikosi na vijiji vinavyotuzunguka.
Pamoja na jitihada za kikosi kutatua changamoto za maji, bado maji yaliyopo hayatoshelezi kutokana na uchakavu wa miundombinu ya maji kama mabomba kupasuka mara kwa mara, jambo ambalo hupelekea ukosefu wa maji mara kwa mara. Mbili, kuongezwa kwa muda wa mafunzo ya mujibu wa sheria angalau mwaka mmoja ili kuweza kujifunza mengi juu ya nchi yetu Tanzania, uzalendo na ujasiriamali.
Mafunzo mliyoyapata sio ya kwenda kupiga karati au ya kwenda kupiga risasi vijana wenzenu na wazee walioko mitaani. Wakati wowote na muda wowote tukiwa tunawahitaji, mtakuwa tayari kwenda kutimiza wajibu wenu. Mnapokwenda mtaani, tunawaomba anza pale nyumbani kwako.
Kutoka katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa Oljoro iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.
Naam, asante Asraji Mvungi kwa taarifa hiyo. Maelfu ya wananchi katika mkoa wa Kagera wamejitokeza kuaga miili ya wanafunzi 10 wa shule ya msingi ya Kiislamu ya Bia Mungu iliyopo wilaya ya Kyerwa uliopoteza maisha kwa kuteketea kwenye ajali ya moto uliounguza moja ya mabweni ya shule hiyo, ambapo hadi sasa chanzo cha moto huo hakijafahamika. Kutoka Kagera, Audax Mutiganzi anaripoti.
Zoezi la kuiaga miili ya marehemu lililogubikwa na vilio na simanzi limeongozwa na Katibu wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally na limetanguliwa na ibada zilizoongozwa na viongozi wa madhehebu ya dini ya Kiislamu na Kikristo zilizofanyika kwenye viwanja vya shule hiyo.
Ni katika mitihani Mwenyezi Mungu aliyoiweka kuwapa mitihani watu wake, kuipa mitihani imani zao wanazomwamini Mwenyezi Mungu, kwamba imani haiwezi ikakaa bila kutiwa mtihani. Sasa huu ni miongoni mwa mtihani.
Teswa kama tunavyoteswa. Tunapopita katika majaribu ya maisha, utusaidie kutambua kuwa u pamoja nasi wakati wote na katika mambo yote. Pia utupe kutambua kuwa hakuna lisilojulikana machoni pako.
Katibu Mkuu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ally amewapa pole wazazi wa watoto waliopoteza maisha na kuwaomba wawe wavumilivu katika kipindi hiki kigumu.
Msisitizo wa maagizo yake kuhusu namna tunavyoweza kusahihisha makosa kama yapo au kuimarisha mifumo ya kiusalama na mifumo ya ukaguzi wa shule zetu ili mazingira ya shule zote yawe salama, yawe safi kwa kazi ya kuandaa vijana wetu kwa taifa letu la kesho. Kwa hiyo nasisitiza kwamba maagizo hayo ya kiongozi wetu yatekelezwe.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Michael Elisha Gaguti akizungumza amesema serikali inaendelea uchunguzi wa chanzo cha moto huo. Naye Joseph Elias, mwakilishi wa wazazi wa wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo, ameshukuru ushirikiano uliotolewa na serikali baada ya tukio hilo.
Wa taifa letu la Tanzania kwa ujumla wake. Ndio maana tangu tupate taarifa tumekuwa pamoja katika yote kuhakikisha kwamba kwanza vijana wetu waliopoteza maisha, basi tunafanya utaratibu wa utambuzi usiokuwa na mashaka.
Kea. Kwa hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tunachoomba mzidi kutuombea, tuzidi kuwaombea wanetu. Shukrani nyingi kwa serikali, nawapa pole wazazi wenzangu tuliondokewa na watoto.
Nikiripoti kutoka katika shule hii ya Byamungu iliyo katika wilaya ya Kyerwa iliyoko mkoani Kagera, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.
Na Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote waliofariki katika tukio hilo la ajali. Amen. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye juzi alimteua George Joseph Kazi kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, amemwapisha rasmi Ikulu mjini Zanzibar. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Dr. Shein ambaye alimteua Mheshimiwa George Kazi juzi kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar kifungu cha 94(2) ambacho kinaeleza kwa majaji wa mahakama watateuliwa na rais kutokana na mapendekezo ya tume ya utumishi ya mahakama hiyo.
Mimi George Joseph Kazi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Joseph Kazi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Zanzibar na watu wake, na nitakuwa mtii kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutekeleza kazi zangu za Jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, na nitafanya haki kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo ya kuapishwa ilihudhuriwa na viongozi wa juu wa serikali na mihimili ya nchi ikiwemo makamu wa pili wa rais Balozi Seif Alidi, jaji mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu, mwanasheria mkuu wa serikali Said Hassan Mzee, mawaziri wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kadhi mkuu wa serikali Sheikh Saleh Omar Kaabi, pamoja na majaji wa mahakama kuu ya Zanzibar na wanasheria mbalimbali na pia wanafamilia. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa George Kazi alikuwa ni naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, na kabla hapo amewahi kuwa mrajisi mkuu wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, na uteuzi wake huo unakuja miezi michache baada ya kifo cha jaji wa mahakama hiyo Mheshimiwa Mkusa Isaac Sepetu. Kutoka Pakisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Dr. John Magufuli amesema Serikali ya CCM imewajali wakulima wa mkoa wa Kigoma kwa kufufua zao tegemezi la mkoa huo la mchikichi ili kuinua uchumi wa mkoa wa Kigoma na kuomba wakazi wa Kigoma waichague CCM kwa kipindi kingine ili serikali yake endelee kufungua fursa katika mkoa huo. Kutoka Kigoma, Alfani Lihundi anaripoti.
Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amesema hayo alipokuwa akizungumza na maelfu ya wakazi wa mkoa wa Kigoma waliokusanyika katika uwanja wa Lake Tanganyika kusikia sera za mgombea wa Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba.
Kwa sababu mnafahamu tulipoingia awamu ya tano tuliamua kufufua zao la mchikichi hapa Kigoma, kwa sababu hili ndio zao la biashara hapa, na lililala likadharaulika kwa siku nyingi. Ninyi mnakumbuka nilimtuma waziri mkuu hapa. Inawezekana kama ninyi watu wa Kigoma mmesahau. Amerudi hapa karibu mara mbili mara tatu. Nilimpa kazi hiyo ya kufufua zao la mchikichi katika mkoa wa Kigoma, kwa sababu nataka Kigoma ipande juu.
Katika mkutano huo, Dr. Magufuli ameainisha mipango iliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025 katika kuimarisha miundombinu ya usafiri ndani ya Ziwa Tanganyika endapo atapata ridhaa ya kuongoza kwa kipindi kingine.
Tumepanga kuikarabati meli ya MV Liemba iwe mpya, na kuna fedha bilioni 10 zimekaa hapo. Tumepanga pia kununua meli mbili kubwa ambazo zitaoperate kwenye ziwa Tanganyika.
Dr. Magufuli pia hakuacha kuwaeleza wakazi wa mkoa wa Kigoma umuhimu wa usafiri wa anga kwa maendeleo ya mkoa huo, na wananchi nao wakatoa yaliyopo mioyoni mwao.
Tuna mpango wa kupanua tena huu uwanja wa ndege wa Kigoma. Ndege ina faida kubwa katika maendeleo. Nimefurahi hapa nilikuwa naonyeshwa picha, ninyi wajanja kweli watu hapa, ikimuonyesha Zitto anateremka kwenye ndege ya Bombardier. Nikafurahi nikasema maendeleo hayana chama. Hata waliopinga ndege kumbe wanapanda.
Tumpe kura zote kwa sababu ni mchapakazi na anasaidia wanyonge pamoja na machinga. Tunafanya biashara zetu kwa uhuru.
Kutoka mkoani Kigoma, Halfani Lihundi, ITV.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu amesisitiza umuhimu wa kurejesha utawala wa majimbo ili kutoa uhuru kwa wananchi kujiamulia mambo yao wenyewe kwa kutumia rasilimali zinazowazunguka. Kutoka Mpanda mkoani Katavi, Mabere Makubi anaripoti.
Akihutubia maelfu ya wananchi wa mji wa Mpanda mkoani Katavi katika uwanja wa Kashato, mgombea urais huyo wa Chadema Tundu Lissu amekosoa kauli aliyoitoa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally kuhusiana na sera ya majimbo ambayo Chadema inainadi kwa Watanzania.
Tunaposema tunataka tubadilishe utaratibu wa majimbo, tuweke majimbo, hatuna maana kurudisha majimbo ya kikoloni. Tuna maana hii, tuweke utaratibu ambao sisi wananchi wa Mpanda, wa Katavi, tukitaka mkuu wa mkoa kama tunamtaka, tunamchagua wenyewe. Tukitaka mkuu wa wilaya kama tunamtaka, tunamchagua wenyewe. Tukitaka pesa zetu kuwekwa chini ya mkurugenzi wa mji kama tunataka, tunamchagua wenyewe. Tunataka masuala yanayohusu maji ya Mpanda, maji ya Katavi yaamuliwe na wananchi wa Katavi. Tunataka ujenzi wa shule, shule yoyote ile iamuliwe na watu wa Katavi. Tunataka miradi ya hospitali. Wananchi wakisema tunahitaji hospitali, tusisubiri rais aseme, tuamue wenyewe.
Tukitaka kuleta madawa tusisubiri MSD watuletee, tununue wenyewe. Hiyo ndiyo maana ya kurudisha mamlaka kwenye mikono ya wananchi. Sasa kurudisha mamlaka ni pamoja na kurudisha pesa, kwa sababu yote hayo yanahitaji pesa, au sio? Utaratibu wa leo ukoje? Pesa yote inaenda Dar es Salaam.
Mgombea urais huyo akiwa njiani kuelekea Mpanda kutokea mjini Sumbawanga amefanya mikutano ya kampeni katika maeneo ya Chara, jimbo la Nkasi Kusini, Kalando, jimbo la Nkasi Kaskazini na Majimoto, jimbo la Kavuu. Nikiripoti kutoka katika mkutano wa kampeni za mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu katika uwanja wa mjini Mpanda, naitwa Mabere Makubi wa ITV.
Mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amemaliza awamu ya kwanza ya ziara ya kuomba kura kwa makundi maalum, huku akitoa msisitizo wananchi wa kisiwa cha Pemba kulinda amani iliyopo ili CCM iweze kutimiza ahadi zake za kuleta maendeleo Zanzibar. Kutoka Pemba, Suleiman Rashid ana taarifa zaidi.
Ambaye kabla ya kutimiza ziara yake hiyo leo ametembelea maeneo ya Mgagadu, Kiwani, Muambe, Kuukuu, Shamiani na Mkanyageni, mkoa wa Kusini Pemba katika wilaya ya Mkoani. Amewahimiza wananchi waliojitokeza kwa wingi katika mikutano yake kuwa bila amani kuwepo hakuna shughuli yoyote ya maendeleo itakayofanyika.
Maana yake tukiweza kuzalisha sana hapa Zanzibar, pato la serikali likiwa kubwa, tutaweza kurekebisha mambo mengi, miundombinu inayohitajika, tutaweza kuleta maslahi bora kwa wafanyakazi wetu wote.
Vijana vinavyoendesha pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda, kilio chao kikubwa tangu jana ni kumwomba mgombea huyo wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi atakapoingia madarakani awasaidie kuirasimisha kazi yao ili itambulike rasmi ili kuepuka manyanyaso mengi wanayokumbana nayo wakati wa kufanya kazi hiyo kutokana na kutokutambuliwa.
Tunaomba katika mazingira yako uwe ni mtetezi mmoja ambaye utaweza kutusaidia jumuiya yetu ipate mikopo. Niseme tu kwamba mikopo ni kitu muhimu sana ya gharama nafuu, tatufanya sisi tuweze kuendesha jumuiya yetu katika
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.
Taasisi za serikali na mashirika ya umma yameombwa kuongeza idadi ya watumishi katika jukwaa la kuhudumia na kutatua changamoto za wananchi la One Stop Jawabu kutokana na kuwepo kwa msongamano wa watu waliojitokeza kupata huduma mbalimbali. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga anaripoti.
Hatua hiyo imejiri mara baada ya ITV kuzuru viwanja vya Zakhem Mbagala na kukuta foleni kubwa ya wananchi waliojitokeza kupata huduma zinazotolewa na taasisi za serikali, ambapo wananchi wamesema uwepo wa One Stop Jawabu unasaidia upatikanaji wa huduma ya haraka, lakini kasi ya kuhudumia iongezeke.
Mtu unakaa ndani ya yani unakaa ndani ya siku 3 umesimama kwenye jua kutoka asubuhi mpaka saa 1. Then unafika pale unaambiwa geuza, rudi kesho. Kesho unakuja tena, una majukumu ya kazi, kumbuka kuna watu wanakutegemea. Kwa kweli bado sijaona haijakaa vizuri.
Tatua vibaya sana, yani tunamshukuru, hatuna cha kumlipa, tunamwombea afya njema, aendelee kutuhudumia wananchi sisi wale ya chini. Kwanza mimi sijawahi kutegemea kama naweza nikaja kukaa ni kuongea naye mkuu wa wilaya, sikuwa nategemea, lakini ametusikiliza na ametutekelezea, amewatuma watu wake wamekuja kutekelezea.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Godwin Gondwe amesema mpaka sasa wananchi waliohudumiwa kwa siku 5 ni 6,000 na kutoa wito kwa wakuu wa taasisi na mashirika ya umma kuongeza watumishi ili kuwa na kasi ya ufanyaji kazi.
Lakini mpaka sasa nikiangalia hapa bado tunatakiwa tuongeze wafanyakazi tena, kwa sababu wananchi wameelewa na wale ambao tumekwisha wahudumia umeenda kuambia wenzao pale huduma zipo, na kwa sehemu moja unapata kila kitu. Wapo ambao wameshapata namba zao za NIDA, na wapo ambao kuanzia leo wameanza kupata vitambulisho, na wapo wale ambao migogoro ya ardhi tumeiweka vizuri.
Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba nawasihi wananchi muendelee kuja hapa. Sisi kama kamati tumejipanga vizuri kabisa, maandalizi yako vizuri kama mnavyoona. Wananchi wamejitokeza kwa wingi sana, wanafurahia na huduma hizi ambazo zinatolewa kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jukwaa hilo La kutatua kero za wananchi umetoa fursa kwa kina mama wajasiriamali ambao wamenufaika kibiashara kutokana na uwepo wa idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakijipatia mahitaji mbalimbali kutoka kwao.
Sisi kwanza tunamshukuru sana mkuu wa wilaya Godwin Gondwe kwa kutuletea huduma hii karibu na wananchi. Pia hii imekuwa ni fursa kwetu sisi kama wafanyabiashara, tunaweza kuingiza kipato chetu na kusaidia familia zetu.
Nikiripoti kutokea Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.
Watu wenye changamoto ya ulemavu wa kutokusikia wanaojulikana kama viziwi mkoani Manyara wameiomba serikali kutafakari kwa kina kuona umuhimu wa kuwaajiri wataalamu wa lugha maalum za ufundishaji wa lugha hiyo vijijini ili kuboresha huduma za mawasiliano baina yao na serikali zinazotoa huduma kwa jamii, kwani walio wengi wanakosa huduma hizo zikiwepo za mikopo ya halmashauri, matibabu, kushindwa kuwasiliana na watoa huduma hao. Tupate taarifa zaidi kutoka Manyara na Charles Masanyika.
Walemavu hao wametoa ombi hilo mjini Babati kupitia kwa mjumbe wa Umoja wa Mataifa na mtetezi wa watu wenye ulemavu hapa nchini Bwana Neto Mhadisa, wakati wa kupewa mafunzo ya kuwawezesha kutambua bidhaa bandia na alama zenye ubora kupitia tume ya ushindani iliyobaini makundi hayo kutotambua bidhaa zenye ubora.
Ndiyo, ni kweli ipo, kwa sababu mfano Kenya wanaleta bidhaa zao, lakini ninavyoona ubora wake sio mzuri. Hii ndio changamoto ya viziwi, hawatambui kama ni bidhaa feki. Kwa haya mafunzo yatawasaidia. Kwa hiyo ni vizuri mkuu wa mkoa akaangalia sehemu ya kumwajiri mkalimani, awe anakaa pale ofisini au akae hospitali. Pia hospitali kuna changamoto ya mawasiliano, mfano kiziwi mwanamke mjamzito ameenda kujifungua, mawasiliano ni magumu. Sasa madaktari wengi hawajui na manesi hawajui matumizi ya lugha ya alama.
Naye mkurugenzi wa tume ya ushindani na udhibiti wa bidhaa hapa nchini Bwana Godfrey Mshana amesema hayo ni malengo ya tume hiyo kuhakikisha elimu hiyo inatolewa hadi vijijini, kwa kuwa makundi maalum hasa ya watu wasiosikia na wale wasioona wana mahitaji maalum na ndiyo makundi yaliyoathirika na bidhaa hizo. Huku mkuu wa mkoa wa Manyara Bwana Joseph Joseph Mkirikiti akiitaka tume hiyo kutoa elimu zaidi na wananchi wenye uelewa kukataa matumizi ya bidhaa hizo na kuwafichua wahalifu.
Tatizo la bidhaa bandia limesambaa nchi nzima na sana sana maeneo ya vijijini au maeneo ambayo hamna taasisi za uangalizi. Ndio maana na sisi tumeamua kwenda na kupeleka elimu hiyo. Kwa bidhaa nyingi ambazo zimesambaa ni bidhaa za electronics ambazo ndio sana, alafu zinafuatiwa na vifaa vya ujenzi. Unaweza ukaona maeneo mengi ujenzi unaendelea.
Changamoto kubwa kwenye bidhaa za electronics, unanunua chaja, unaenda kuitumia, baada ya muda imekufa. Sasa ni lazima elimu hizi ziendelee kutolewa, lakini niwaombe pia tume, mwaka huu mpo Manyara. Sasa nafikiri labda kwa sababu ya rasilimali, lakini naomba twende haraka zaidi.
Licha ya kuwepo kwa mkakati huu wa serikali kuweza kuliokoa kundi hili kwa kuwapatia elimu, lakini kwa upande wa jamii nayo inapaswa kulisaidia. Kutoka hapa Babati mkoani Manyara ni Charles Masanyika, ITV.
Wananchi wa mkoa wa Geita wameondokana na adha ya kukatika katika kwa umeme mara baada ya kuwashwa kituo kikubwa cha kupoza na kusafirisha umeme cha Mpovu chenye uwezo wa kuzalisha umeme 220 kilovolt kilichogharimu zaidi ya bilioni 50. Kutoka mkoani Geita, Basil Elias anaripoti.
Washa umeme kwa mara ya kwanza katika kituo hicho, mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesema serikali haitamvumilia mtu atakayehujumu miundombinu ambayo imegharimu fedha nyingi za serikali.
Kama una shamba lako kuna nguzo zinapita, fyeka, lima, acha nafasi kuliko kwenda kuharibu nguzo au wizi wa nyaya na chochote kile ambacho kinafanyika cha hujuma. Serikali itakuwa kali katika maeneo haya, lakini Wanageita tumesubiri umeme huu kwa muda mrefu, changamoto zimekuwa kubwa kwa muda mrefu. Tuna kila sababu ya kuwa walinzi wa miundombinu hii. Kwa hiyo
Meneja mradi wa Mhandisi Emmanuel Marabona anasema kukamilika kwa kituo hicho kutawezesha migodi ya GGM na STAMIGOLD pamoja na mikoa ya jirani kupata umeme wa kutosha na wa uhakika.
Umeme huu
Mradi huu tuseme umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 50. Kwa unaweza ukaona kwamba ni uwekezaji mkubwa kabisa, lakini kuna kitu kingine cha ziada. Mikoa yote ya ukanda huu ilikuwa nyuma sana kinishati. Sambamba na mradi huu ambao tumeukamilisha leo.
Wakazi wa mkoa wa Geita wamepongeza serikali kwa kukamilisha mradi huo na kuondokana na adha ya kukatika kwa umeme mara kwa mara.
Sisi tukiwa kama wananchi wa mkoa wa Geita, maana tumekuwa tukipata adha mbalimbali, maana umeme umekuwa ukikata mara kwa mara. Leo wenyewe tangu asubuhi kulikuwa hamna umeme, lakini tukawa tujui kama kuna hili tukio linaenda kwenda kutokea. Lakini tunashukuru sana kwa hiyo tukio kutuwashia umeme itasaidia, kwa sababu kuna wengine wana kazi zao mchana, umeme muda mwingine ulikuwa unakata mchana, wengine wana kazi zao usiku, umeme ulikuwa unakata usiku, tulikuwa tunapata shida kwa kweli.
Kutoka katika kituo hiki cha Mpomvu hapa mkoani Geita, Basil Elias, ITV.
Hali ya mshangao imewakumba walimu na wanafunzi wa shule kongwe ya wasichana ya Msalato iliyopo jijini Dodoma iliyoanzishwa mwaka 1961 baada ya kutembelewa na wahitimu wa shule hiyo mwaka 1968 ambao wote wamekwisha staafu majukumu yao. Kutoka Dodoma, Shaban Tore anaripoti.
Hayo yamebainishwa shuleni hapo na mkuu wa shule hiyo Mwalimu Neema Maro wakati wa ziara ya wahitimu hao ambayo imeenda sambamba na kuchangia tofali 1000. Amesema kuwa kutokana na jiji la Dodoma kukua kwa kasi na hivyo kujikuta shule hiyo ipo katikati ya makazi ya watu, hali ambayo imekuwa ikihatarisha usalama wa wanafunzi hao.
Sana ule uzio ukamilike, kwa sababu wakati kina mama wanasoma mwaka 68 shule ilikuwa kama porini kidogo, mbali kutoka mjini, lakini sasa hivi hii shule mahali iliko ni mahali ambako tuko jirani sana na wananchi, na tunatamani watoto wetu wawe safe humu ndani. Na tunavyojua kizazi hiki sasa hivi ni wepesi kushawishika hata kutoka nje ya shule, lakini wakiwa ndani ya shule tutafanya mambo yetu vizuri huko shuleni na watafaulu vizuri.
Katika hatua nyingine, Mwalimu Neema amesema kuwa kitendo walichofanya wastaafu hao ni cha kutilia mfano, kwa sababu sio wengi wanaoweza kufanya hivyo, hasa ukichukulia kwamba wamekwisha zeeka.
Niitoe wito kwa wale wote ambao walisoma Msalato waikumbuke Msalato. Tunao wanafunzi wengi ambao walipita hapa, wengine ni mawaziri, wengine ni madokta na kazi mbalimbali. Tunawakumbusha kurudi kuikumbuka Msalato.
Kwa upande wake, kiongozi wa msafara wa wahitimu hao Mwalimu mstaafu Catherine Sekwao akizungumza kwa niaba ya wenzake amesema
Tumefurahi sana leo kuweza kufika katika shule yetu hii ya Msalato Girls Secondary School, kwa sababu wengine wetu tuliacha tangu mwaka 1968 mpaka leo hii ndio tumeiona tena. Tumeona mabadiliko makubwa, majengo mapya, lakini pia na majengo ya zamani ambayo sisi tulisomea tumeyakuta pia na walimu wapya, na tumefurahi zaidi kwa sababu mmoja wetu kati ya wale waliomaliza shule hapa mwaka 68 pia alikuwa ni mkuu wa shule.
Lakini tunapoona kwamba ziko katika hali hii, tunaendelea kuishukuru serikali na kwamba kila inapowezekana waendelee tu kuziangalia kwa sababu bado yako mapungufu pungufu.
Ni shule kongwe ambayo imeanzishwa mwaka 1961. Changamoto kubwa ni pamoja na uzio ambao kina mama ambao wamemaliza shule hii toka mwaka 1968 wamechanga matofali 1000 kwa ajili ya ujenzi wa uzio huu. Nikiripoti kutoka katika shule hii ya wasichana ya Msalato iliyopo jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.
Namna taarifa hiyo ya Shaban Tole ndio inahitimisha taarifa ya habari usiku wa leo. Mtazamaji wetu, usisahau kuendelea kuchangia swali letu la kipima joto ambalo linahoji tembo kuendelea kusababisha maafa kwenye makazi ya watu. Je, jamii zinafundishwa mbinu za kukabiliana na hali hiyo? Mtazamaji wa ITV, mwisho wa taarifa ya habari kwa usiku wa leo. Kwa taarifa nyingine ya habari ni hapo kesho saa 12 kamili asubuhi hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki.